Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze yaliyoandikwa huko magazetini na kile ambacho kimejiri katika anga la dunia kitaifa na kimataifa zaidi. Mkononi mwangu nina magazeti mbalimbali ambapo nitakwenda kukupitisha kwenye vichwa vyake vya habari. Gazeti la Mwananchi, Mwana Sports, Wamachinga, Nipashe Mwanga Jamii na mengine mengi ambayo nitakwenda kukujuza kile ambacho kimeandikwa kunako vichwa vyake vya habari. Nikianza na gazeti la Mwananchi, jinsi ambavyo na wenyewe wameandika kwa maandishi makubwa yenye rangi nyeusi, ikiwa ndo kichwa cha habari ambacho kimebeba ujumbe wa gazeti hili. Inasema majimboni kwa fukuta, majimboni kwa fukuta. Wabunge watumia mjadala bajeti kunadi walioyafanya kuomba waungwe mkono, wengine wakichimba mkwara wa shindani. Zungu awapa mbinu za kurejea mjengoni, mnyukano kuanza wiki ijayo. Ukurasa wa 4 utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo mwandishi ameiandika. Lakini habari nyingine ambayo imeandikwa kunako gazeti hili la Mwananchi inasema Samia, viongozi wa dini ponyeni mioyo ya watu. Samia, viongozi wa dini ponyeni mioyo ya watu. Ukurasa wa 2 utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo mwandishi na mwenyewe ameiandika. Sekta 4 za guswa mijadala bajeti ukifungwa. Sekta 4 za guswa mjadala wa bajeti ukifungwa. Sekta 4 za fungwa mjadala, sekta 4 za guswa mjadala bajeti ukifungwa. Ukurasa wa 6 utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo mwandishi ameiandika. Habari nyingine ambayo ipo ukurasa wa 18 gazeti hili la Mwananchi inasema Mwanza kuitunishia msuli da kiuchumi. Mwanza kuitunishia da msuri kiuchumi. Je, itaweza Mwanza? Maki hapo kwanza ncheke. Haya, ngoja tuone muda utazungumza zaidi. Habari nyingine ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi inasema mgongano wa kimaslahi Kigingi kukamilika likizo kwa wanafunzi. Mgongano wa kimaslahi Kigingi kukamilika likizo kwa wanafunzi. Ukurasa wa 5 utapata undani wa habari hiyo. Habari ya mwisho inasema Dr. Mwinyi kufunga BLW Jumatatu, haya ya tikisa. Dr. Mwinyi kufunga BLW Jumatatu, haya ya tikisa. Ukurasa wa 19 utapata undani wa habari hiyo. Nikija kukuletea pia gazeti lingine la Nipashe Mwanga Jamii, vichwa vya habari vinasema kuelekea uchaguzi mkuu kuna nini? Rais Samia ahimiza utulivu wa kisiasa. Kuelekea uchaguzi mkuu, Rais Samia ahimiza utulivu wa kisiasa. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa juu kabisa wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Nipashe inasema wabunge walia matumizi ya energy drink kwa watoto. Wabunge walia matumizi ya energy drinks kwa watoto. Pia watema nyongo muda wa kuchukuliwa alfajiri kwenda shuleni kwa watoto hao. Kurasa wa 3 utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo mwandishi ameichoronga hapa kinaga ubaga. Habari nyingine inasema utafiti wabainisha chanzo cha ongezeko vifo watu vijijini. Utafiti wabainisha chanzo cha ongezeko vifo watu vijijini. Ukurasa wa 4 utapata undani wa habari hiyo. Haya, habari nyingine ambayo inapatikana kunako kurasa za juu za gazeti hili la Nipashe zinasema Mchengerwa atengua uamuzi wa vishikwambi vya madiwani. Mchengerwa atengua uamuzi wa vishikwambi vya madiwani. Ukurasa wa 2 utapata undani wa habari hiyo. Watanzania 368 walioko Irani na Israel kurejeshwa. Watanzania 368 walioko Iran na Israel kurejeshwa. Ukurasa wa 3 utapata undani wa habari hiyo. Habari ya mwisho kabisa katika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii inasema Zungu awapa mbinu wabunge za kurejea tena mjengoni. Ukurasa wa 4 pia utapata undani wa habari hiyo. Habari ambayo imeandikwa ya kimichezo chini kabisa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii ambayo inapatikana ukurasa wa 6 inasema ALLY Mayay Msola Kamili kupambana na Karia. Ni kuelekea uchaguzi wa TFF, wagombea hao katika sekta hiyo ya uraisi wenyewe kutifuana vikali. ALLY Mayay Mshindo Msolla kutifuana na Wallace Karia ambaye ndiye rais wa sasa wa shirikisho la soka Tanzania. Bana, mimi naondoka hapo naingia kwa wazee wa sheria 17 za kandanda, sheria 17 za mpira wa miguu. Mwana Sport wanasema nini kunako vichwa vya habari? Haya, weekend ya lawama. Hii ni weekend ya lawama, akiwa anaonekana Dese Mukwala, mchezaji wa Simba Sports Club, akiwa na mwenzake ama golikipa wa Wekundu wa Msimbazi Simba Musa Pinpin Kamara, akiwa na furaha kweli kweli. Lakini habari kubwa inasema hii ni weekend ya lawama. Kwa namna gani? Kamata gazeti la Mwana Sports ukurasa wa 6 utapata undani wa habari hiyo. Awa Mpanzu wapewa dakika 90. Awa Mpanzu wapewa dakika 90 kufanya nini? Ndani ya gazeti la Mwana Sports utapata kile ambacho kimeandikwa na mwandishi na kudadavua kile ambacho alikuwa kikamaanisha katika heading hiyo hapo. Haya, habari nyingine inasema Yanga yasaka beki Uarabuni. Yanga yasaka beki Uarabuni. Ngoja tuone kama watafanikisha, lakini ukurasa wa pili utapata undani wa habari hiyo, namna ambavyo Young Africans wao wanasaka beki huko Uarabuni. ALLY Mayay alia faulo TFF. Mayai alia faulo TFF. Ukurasa pia wa pili utapata undani wa habari hiyo, namna gani ALLY Mayay amepigiwa ama amechezewa faul huko TFF. Sesko aipa sharti moja Arsenal. Sesko aipa sharti moja Arsenal. Ukurasa wa 6 pia utapata undani wa habari hiyo, jinsi ambavyo mwandishi ameiandika. Wadau wengine wa sheria 17 za mpira wa miguu ni kukuletea mezani kwako ni wa Machinga Sports. Wa Machinga Sports wanasema nini? Dr. Msola Mayai waliamsha dude huko TFF. Dr. Msola Mayai waliamsha TFF. Picha ikiwa inamuonyesha ALLY Mayay, mchezaji wa zamani huyo, alikuwa beki wa klabu ya Young Africans. Haya, Pamba Jiji sasa ya msaka Emmanuel Lando Dokwi, kibabe huyo ama ukitaja jina lake kwa wapenzi wa soka wa Tanzania hususan wale wa Jangwani Young Africans, basi utajua jinsi ambavyo wanamkumbuka kwa kile ambacho alikuwa anakifanya uwanjani kwa kuwaonea. Haya, kocha Twiga Stars mategemeo kibao. Kocha Twiga Stars mategemeo kibao. Makambo aikacha Tabora United. Hiyo ni habari ambayo ina tamatisha vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa kunako anga za magazeti, tukujuzana kile ambacho kimejiri kimataifa na kitaifa zaidi. Mpaka kufikia hapo, binafsi sina la ziada. Cha kukusii zaidi ni kuendelea kufuatilia vipindi vijavyo hapo baadaye majira ya saa 6 kutakuwa na Galaxy Sports. Mimi naitwa Rama and then finest mjini sina shamba. Kulikuwa kama kuna mtu anataka kuniroga hivi dakika za jioni napata kitete. Nyuma ya kamera alikuwepo director Idrisa Idi Santos akiwa anazingatia engo zinakaa vizuri na mimi natakata kama ambavyo unaniona hapo kupitia Galaxi Media. Bye bye.